Nikakumbuka kuna ka game, kuna jackpot nilikuwa nimeekelea.
Mm.
Game 16 zimeingia.
Nikaangalia imebaki 8 juu ilikuwa postponed.
Mm.
Na ukaendelea kukata tu tiko.
Woi, imeenda, imeenda.
Ndio ukajua so umeshinda. Okay. So after kusikia hivyo Karauri akakupigia after how long? Iko Nini.
Iko nene.
Eko nene.
Yeah, so kama mnashindwa ni nani tuko naye, kuzimezoea sana tukikaa hapa tunakaga na macelebrities, tunakaa na politicians, but this time tumekaa na a dollar millionaire, the newest dollar millionaire in town, anaitwa Bonnie Kamau.
Yeah. Mm.
Yani umse mpaka la jina yake si Boniface, ameamua tu ni Bonnie.
Ha?
He has to be different jo.
Ana face the reality.
Yeah, so buda ni aje jo?
Niko fiti?
Yeah.
Yeah.
Unajua tuliuliza lazima tukuhave cause vile tulisikia umepata hii pesa, the first thing tulilearn jua wewe kupata pesa ilikuwa through call yako na nani Karauri. Na ulikuwa unakanika hujajazika mpaka tunashindwa huyu msee ana act ama ni real life. So kwa nini uko unakaa umeboeka hivyo?
Actually mimi huwa hivyo. Hata vile unaniangalia hivi. So unaona niko nimetulia, mimi nakuwa tu nimetulia. Mimi hata ukiniambia oh, nakuwa tu ni ile tu mimi ni mcalm, nimetulia, sinaga pressure na mtu. Nilipopigiwa simu niliona tu ni kitu ya kawaida juu nilikuwa na expect.
Yeah.
Actually nilikuwa nimebakisha tu game moja peke yake.
Yeah.
Mm.
So alafu time yenye nimebet, unaona tu ni kama Mungu tu alikuwa ananiprepare tu. Yani ni kama ameni harden. Yes. Vile hizi do ukipata we uta relax tu vile ulikuwa. Hakuna ati kuchange nini pressure.
So kupiga nduru kwa nyumba?
Ya nini?
Lazima upige nduru jo.
Mimi si
Watajuaje?
Kwani ulikuwa na doo ndio maana hukufurahi ama? Ha? Because unaweza uko na doo. Mm. Ah.
Kitu naweza sema mimi maisha yangu tu okay, si ati ni vile iko, mimi ni mtu tu pale katikati, nimekuwa at least niko na pesa to kujisimamia, familia wako fiti, nimewaweka fiti hivyo. Fees nalipa, sijai lipa fees in bits. Hapana, nalipaga full, nalipia watoto wote full.
Wajunior ni wangapi?
Niko na majunia watatu.
Yeah. Na washafika seko saizi?
Mmoja ndio ako high school.
Yeah. So saizi washajua jo hakuna shida in their future, eh?
Washajua.
So okay, wacha tu rewind. Game 16. I think kulikuwa na game moja ile ilikuwa postponed, eh?
Yeah, game number 8.
Game number 8.
Yeah.
So at what point did you start checking? Mtu anza kucheck aje results? Like ulibet, wacha tuanza na kubet. Ulibet when? Sato ama ulibet Friday?
Nilibet Sunday. Actually nilibet Sunday kitu saa 9.
Kwani game zote zilikuwa Sunday?
Game zote zilikuwa Sunday, zilikuwa zinaanza 5 I think. 5.
Yeah.
Nilibet saa 9 na pale nilibet tu nikisumbuliago na wasee juu kazi yenye nafanya. Anakuwa kwa booking and ticketing ya kampuni fulani ya mat. So ni mimi nilikuwa nakatia wadhii.
Mm.
Acheki zile tiku. Wamepanga laini, wanakamu. At the same time nawekelea. Wanakuwa wengi, kwanza naeka simu kando.
Mm.
Nilipomaliza kuwekelea, nikienda sasa kufanya unajua ukisha kupress ndio iende.
Press.
Ikapata insufficient, hakuna do.
Mhm.
Simu haikuwa na kakitu. So ni kuenda kwa M-Pesa, kuvuruta pesa, kuzileta, kuziweka kwa wallet ya M-Pesa ndio wallet ya SportPesa ndio
Mm.
utume ile samu iende.
Silisemekana ulitumia Songovo. So hizi bets tano nini tofauti ilikuwa nini?
Nilitumia punch.
Game ya mwisho ama ulikuwa unaduaje kujua this is the game I should put different? Kuzulishinda bonus ngapi?
Bonus 2.
Bonus 2.
Yeah.
So hizi bonus 2 zinaongezwa juu ile 424.
Yeah. Na zilikuwa bonus kidogo?
Enyewe jo.
Hapana.
Enyewe unaye. So saizi ni nusu bilioni pahali kako pahali.
Mm. Mm.
Kamengoja tu.
Tunaweza sema kitu kama hiyo.
Yeah.
Mm.
So na try ku understand. Bets zikiwa tano, we mwenyewe unaziduaje? Unadeterminaje hii ndio game nafaa kufanya different?
Unaangalia vile umeekelea odds, unajua zinakuwa okay, zinakuwa tofauti, kunakuwa na home, draw and away. So ukiona sasa kama unaweza sema bet slip moja, umeona umeweka Ulikuwa unaona kuna double chance. Na mimi zote by the end niliweka kichwa kichwa. Hakukuwa na double chance pale. Niliweka kichwa kichwa kichwa. Ukiangalia hivi ukiona hii inaweza toka 1 or 2. Sasa the next slip ukibet, kama ulikuwa umeweka 1 unaweka 2. Unaona? Una change. Sasa kama game number 3 ulikuwa umeweka 1 kwa hiyo bet, the other bet slip unaweka 2. Unaona? Lakini haikuwa na changes mingi.
Lakini sasa kile nashindwa ni kitu natry kuunderstand na uelewe kwa nini nakuuliza hizi maswali ni juu everyone goes back to ukishinda au kuona ni kama umejazika. So that's why lazima nikuulize hii swali. Umesema uko kwa, ulikuwa na wako wapi hiyo place uko na wako ya ticketing?
Ni actually ni Ol Kalou.
Ol Kalou.
Nuclear.
Mm.
Nuclear Ol Kalou.
Oh, wewe ni msee wa nuclear, wewe ni msee wa Ol Kalou wewe.
Kwa huko ni mtaa.
Wewe ni jamaa wa Ol Kalou bezi yenyu.
Na naona hii sura, huyu jamaa pengine anashamkatia tiko huyu.
Mm.
Okay, ama ni kujia paso ama.
Ama kitu kama hiyo.
Okay,
Ian, luck
Ah.
tutaongea ati
yako iko Ol Kalou na. Bahati yako iko Ol Kalou na uko Nairobi jo.
You guys, it's clear, you guys.
Yeah, uko Nairobi.
Ah. Watu wa
So
You guys, you nuclear family, you
Ol Kalou mnakafunga mtu wangu. Mbona bado unafanya podcast?
ndio nashindwa jo.
guys.
Nuclear family.
Yeah. Mm.
So kina try kuelewa ni umesema ulikuwa na ticket na wasa wanakusumbua.
Mm.
So ka wasa wanakusumbua utakumbukaje hizi games zote na bado uweze kuzifanya different?
Pale una
You understand? Juu kama wasa wako kwa
actually mi huwa na print, kuna cyber cafe hapo inaitwa Brand County. Mi huenda na print hizo pepa, so nikuwa naye as in nakuwaga nimeandika. Hata hiyo pepa iko hapa kwa hii begi. So nakuwa nimeandika, so siwezi sahau.
Yeah.
After nimeanalyze, unaandika kitu yenye umeona inaweza kuwa correct.
So sasa ulishinda juu ya kuanalyze. Kwani ni analysis gani vile unafanya ile hatufanyagi?
Mm. Mm.
Sasa tuseme Manchester United versus Arsenal ina happen hii weekend.
Mm. Mm.
How do you analyze that game?
Mm.
Unajua ni patapotea, unaelewa? Ni kama kurusha.
Ni kama kurusha.
Mm.
Because anything can happen. Gyökeres anaweza amua kushine ama ikuwe ni siku ya Sesko.
Yeah. Ama ikuwe ni siku ile refa waga anaamua mbaya mbaya.
Sisi Arsenal si upatiwa mareda zijuani.
Yes.
Ikuwe ni red tumepewa. So hii ni analysis gani unaiamini mpaka uko like iko nene, wacha tu niwekele hii game moja ni hivi hivi.
Ni ile unaangalia since nimebet for long.
Mm.
Nimebet for 10 years.
Mm.
Tangu wase wa SportPesa wa ianzishwe, nilianzanaga nao.
Mm.
So pale mi huwa na analyze hivi. Haya, hawa wako home, hawa wako away. Wana behavigi aje wakiwa away? Wakiwa home wana behavigi aje?
Yes.
So unaona plus zile odds zenye wamepewa. So unaona inaweza toka away, pengine hawa wakiwa home huwa wananyoroshwa, wakienda away wanashikwa draw ama wananyoroshana. Unaona? So kuna ile history ya team vile huwa ina behave ikiwa hivyo.
Uko na hiyo paper hapa?
Miwa.
Umesema uko nayo hapa.
Niko nayo.
Wacha nikaangalie jo. Nataka kuona ni games gani hizo jo.
Unajua mi bado niko hapo kwa analysis because
You get.
Kusikia kitu?
hata wale majamaa waga wana analyze football, unajua ni uliniambia ni mapundit.
Yes.
Au pia waga wana analyze na waga wana bet na waga wanaanguka all the time.
I think hii kitu ni luck. Hata useme ni analysis yako, pia lazima ukubali ni bahati tu.
Pia kuna
Hiyo siku kuna vile maybe
kuna ile huwezi kuwa ati na bahati tu hivyo jamaa.
buda hii ni bahati.
Lazima, lazima.
Sasa si wale ma analysis tunaonaga hata wale hapa Kenya wanajua
Wapi?
Buda hii ni bahati. Kubali tu.
eh?
Hii siku tu Yesu alikuamulia ni siku yako.
Mazejo. Alafu nani?
Si tumeanalyze hapa. Jo, jana Ian alikuwa ametuambia jo, Tottenham wana shida hii kitu jo.
Kwani ilienda wapi hiyo pepani ine?
Kakaenda sijui aje. Yeah.
Alafu Boni, wewe ni wa timu gani? First of all.
England wewe ni timu gani?
Oh, what?
Mimi ni msee wa Man U.
Mm.
Damn, nani tumekaa tu na msee wa Manchester hapa.
Okay.
I hope hii si wiki ya Manchester kushinda kila kitu. Enyewe hiyo ni pepa ya bahati jo, huyu unafaa kuikeep jo.
Ndio hii, ndio hii.
Ah, ndio hiyo.
Ndio hii.
Mm.
Hii karatasi unafaa
Haiko Meru.
Mm.
kuipick jo.
Ati utaiendea Meru iko hapo.
Mm.
Okay, nacheki jo.
So hiyo you guy iko na magame hizo magame 17 zote ama?
Yeah, meka game 17 jo. Wacha nini kuzinia mjui results. Wacha nitry na mafala hapa.
Okay.
Aarhus walikuwa wanacheza na Midtjylland. Unajua hiyo team? Team fulani I think inakuwaga ya Denmark.
Midtjylland. Iko ni Denmark, eh.
Yes, ilienda ili mngebetaje?
Yes.
Wacha nichekize raya kazi ningepata jackpot.
Nini kichwa? Midtjylland.
Okay, wewe?
Kichwa.
Hizo timu hata sizijui. Wacha niende na alphabet. Ni gani imeanza na A?
Arus.
Wacha niende na alphabet Arus.
Game ya kwanza ilikuwa X. Cheki je. Hawa fala tayari mko nje jo. Mko nje tayari.
That's why tunauliza hii analysis ni gani? Sababu wale majamaa wanalyze futa hapa Kenya, as in majamaa waga wanakaa chini, unajua unawasikiza kwa radio.
Hapa nini? Okay, enda ingine.
Acha ni try ingine.
So ya Arus.
Enda ingine.
Wacha try ingine.
Enda ingine.
Hizi ni timu zingine hazijulikani jo. Kuna moja huyu msee. Yaani hizi timu zilikupatia, wewe unafaa tu kwenda Poland saa hizi. Ani Ukraine kwanza. Hizi ni timu za Ukraine.
Mingi hapo.
Kuna Karpaty Lviv iko inacheza na Polisa Zhytomyr. Yes. So odds za Lviv home ilikuwa 2.6, odds za away zilikuwa 2.43, odds za draw zilikuwa 3.05. Nani alishinda jo?
Game ilienda draw.
Game ilienda draw, eh?
Umesema kuna Lviv ama?
Yes.
Acha nichukue Lviv juu.
Bado mmeanguka jo. Nya mkizaliwa hizi si raha za jackpot hizi jo.
But chenye anasema
Yeah.
Yeah.
you guy, one thing naweza sema along our traders wa Nyamakima, weekend unapatanga na kapepa hapa hivi kwa overall, si ndio? Kila mtu ako na biro jo. If kama nini hizo games zikienda kuanza. So one thing hapo naweza kupea like wanashindanga na kabairo na karatasi you guy.
Yeah.
Iko kwa karatasi.
But hii Boni atasema nini? Hii kitu ni bahati jo.
Yeah.
Hiyo ni bahati because for example
Kuna kuaga
Boni
sasa kama hiyo Lviv ni timu ya wapi?
huwa kuna kuaga hivi
Ukraine.
Hebu nikaguze hapo.
una kaguse kaguse jamaa.
Maybe nyota yangu iko hapa hivi.
Lazima uwezi una analyze alafu pia unaangalia odds.
Nyota ya nini ya?
Alafu pia pale kuna ile una okay, mimi nimefanya yangu, God sasa nawe fanya yako. Wacheki.
So wacha niulize, hizi mateam mingi ziko kwa ligi ya tuonangi. Wewe uchiki hizi maligi za Hungary?
Zi ana analyze tu sasa.
Una analyze tu team?
Una analyze sasa unakuja sasa pale unaangalia
Oh.
So unatumia site gani kuanalyze?
bet.
Kwa kuna zile site msee uenda kuangalia ma results.
Mi naangalia mi hiyo ndo siri yangu, lakini mi huwa natumia kanini kanaitwa Soccer Prediction.
Ama hiyo hapo ndio siri yako?
Kanapeanaga double chance. Ukiangalia sana hiyo double chance yenye anakuwa amepeana, unapata hajaikosa kufikisha bonus. Either anakuwa na game 13 mpaka 15.
Yeah, oh, okay.
Hiyo double chance yenye huwa anapeana. So
Oh, okay. So wacha to go back to you. So ushabet on Sunday, ulianza kucheck at what time? Wacha nione hizo games zilikuwa zina happen.
kabla niende kulala ilikuwa saa 4.
Yeah. Wacha nione by saa 4 ni games ngapi zilikuwa zime happen.
Niliangalia
By saa 4 ilikuwa imebaki, aya, damn.
kulikuwa game ngapi zimechezwa?
By saa 4 ndio tulikuwa kwa game ya mwisho. Ama hii ni time gani? Hii 2200 si time yetu. So saa 4 ndio kulikuwa na hii game ya Club Olympia na Cerro Porteno za Paraguay.
20. Na ujue sasa ukiangalia kwa simu, juu nilikuwa naangalia kwa simu, ungeziona juu zilikuwa zinaendelea.
Yeah.
So zenye zilikuwa zimeisha zilikuwa mpaka namba 7.
Na zote zilikuwa ni green zote.
Zote zote zilikuwa zimewahi.
Green, eh?
Green zote mpaka namba 7. Mi nikalala.
Oh. So mpaka number 7, so hii ni game imeisha saa 2:30.
Nikalala.
So saa 2:30 kalala. So hizi games zingine sasa zilikuwa zinaendelea. Kulikuwa na games up to number 14 zilikuwa zinaendelea bado.
14 zilikuwa zimeisha mpaka 9 ama ziliisha 10 zote?
Hii sasa kwa zinaisha, zinafaa kuisha 10. Because by 10 sasa, by 10:30 ni games kama 14 zilikuwa zimeisha. By 10 ni games ngapi? By 10 ni games 11 zilikuwa zimeisha. So huku ngoja kuona hizi nne.
Siku haya nini? Mi ni wale wase nikishawekelea, mi sishindagi hata nikiangalia.
Unajiwekelea.
Siangaliagi. Nikaweza
Lakini vile ulicheki ume nini saba hukutaka hukuwa curious kujua.
unajua hata the following day sasa Monday nilienda, nilipofika Ol Kalou sasa ndio niliangalia. Saa hizo ilikuwa kitu 7 7:20, 7:30 hapo. Nikakumbuka kuna ka game, kuna jackpot nilikuwa nimewekelea.
Game 16 zimeingia.
Nikaangalia imebaki 8 juu ilikuwa postponed.
Na ukaendelea kukata tu tiko.
Si ndio? Kwani nitadu?
Ni mzuri jo. Mingi ambia say I quit. Kwa mse ujuaga bonus ama bonus haikuwa imeannouncewa?
Bon?
Oh, bonus haijuagi.
So nilikuwa najua, by the way nilikuwa najua hizo ni game 16, niko sure hizo zishaingia.
Oh, okay.
So nilikuwa nimebakisha hiyo moja tu. Hiyo number 8 ilikuwa inafanyia draw.
Huyu number 8 ni ile ya Moto Lublin na Jagiellonia.
Hizo ni za wapi jo?
Jagiellonia.
Is it ya Poland jo?
Poland.
Hizo ni za Poland.
Yeah, jo.
Oh, hizo Gdansk.
Sino msee nachikinenje uboni, huu ni msee wa nini jo?
Eh.
Huu ni msee wa bahati. Hataki tu kubali. Hii ni alikuwa tu na Marwa.
Pia
Alikuwa kama Marwa. Yeah. Alikuwa na bahati.
Ai, yes.
Yeah, jo. So sawa. So hii call ya nani ili happen saa ngapi? Hii call yako na Karauri.
Na Karauri.
Because hii call ndio ilileta sasa controversy.
Ili happen kitu, ilikuwa kitu kama sijakosea juu draw ilifanyika kitu past 5. Ilikuwa some, I think ilikuwa some
So draw ikifanyika ulijua umeshinda?
draw ikifanyika mi bado nikuwa job. Hata akinipigia kama mlisikia, aliniuliza uko wapi, nikamwambia mi niko works.
Mm.
Sasa kuna msee alikuwa amenipigia simu hapo akanitumia link, msee wa SportPesa. Akaniambia tunataka uingie tukifanya draw ushuhudie. Sasa mi na vile kulikuwa na kaflow kawadhi. Nikaita jamaa fulani best yangu anaitwa Jose. Nikamwambia unajua nini?
Mm.
Click hiyo link hapo. Wewe chekigi hapo. Mimi niko works bado nakatia waseti iko.
Hiyo game ulikuwa umebet nini?
Nilikuwa nimeweka draw.
Kumeka draw. Okay.
Draw kichwa. Sasa ilipofanyiwa yeye alikuwa na watch lakini nilikuwa nachungulia bado. Wadhi wanakuja naendelea kukatia unacheki.
Mm.
Sasa ndio nikasikia dem moja hapo kwa SportPesa amesema haiendi, haiendi. Ni home ama away. Kidogo kidogo. Mashini pale urr. Nikasikia dem moja amesema imeenda, imeenda.
Ndio ukajua so umeshinda. Okay. So after kusikia hivyo Karauri akakupigia after how long?
Hakupiga immediately, like kidogo tu maybe like 5 minutes akanipigia. Sauti naijua. Juu nishai muona ni jamaa tu ana pia kwa teli nini nini.
Mm.
Hata akipigia wasee simu wenye wameshinda before. So sauti nikasikia hiyo sauti ni ya Karauri.
So haukufurahi hapo ndio shida ile. Unajua hapo ndio mahali.
Hapo ndio wasee walikuwa wanashtuka.
Juu unajua, wacha mimi nipatie an example na mimi sijui Mwafrika sijui yani.
Mm. Mimi sioni mtu wa kwetu.
Mimi Unataka namna gani? Oh.
Anataka uone bahati yake.
Oh, Acha niweke mabutio sasa vizuri.
Kwa nataka nisahau. Una block nyota hii.
Wacha mimi niseme namna hii.
Eh.
Mimi sasa ni personal. Sijui Mwafrika sijui yani.
Yeah.
Hata mtu akituma by mistake ka M-Pesa nione 9000. The first thing kwanza ni furaha mpito mpito na kuzima simu ndio asinisumbue. Na hiyo ni 9,000.
Asikusumbue na reversal.
Yeah. So tuna expect unajua 400 million, 424, si ndio? Hiyo ni life changing money, unajua ni pesa yenye ukipatia Mwafrika saa hii.
Yeah.
Mimi na quit podcast kwanza.
I don't think Mwafrika ataishi kwa hii ploti tena.
Anaenda Maldives kwanza.
Yes. And then sasa tukiachana hiyo story, the next question is hawa mawinners wengine wapendi kuhojiwa.
Mm.
Mbona wewe una move around the media houses?
Waga lazima, I think. It's part of.
Oh, lazima juu kuna huyu mwingine wa helmet juzi.
Huwa, uzungushwa. Mm.
Alikuwa wenyu?
Unless ni Muslim, because my Muslims ndio waga tricky. But
Because kumekuwa na tu kesi kadhaa tu wa Wakenya wale wanataka kuikeep it, unajua, sababu ya security, yeah, sababu ya security, friends, wacha niseme pia.
yeah, familia ukusumbua. Yeah. But umeuliza maswali mingi, wacha tuanze na ya kwanza.
Wacha tuanze na ya kwanza alafu utajibu ya pili.
Hiyo ya furaha hiyo. Kwa nini kusata saa hizi tunakuangalia ama bado uko in disbelief?
Wewe ukiniangalia hivi, mimi nakuaga tu hivyo.
Because hata saa hii
Mimi ni msee ule msee mkuu, si ati ni kujifanya.
Mm.
Naamini do ni zangu, ni zangu. Na ndio nakwambia kutoka unaona nimekuwa nikibet for the last 10 years. Mimi naweza sema tu Mungu amekuwa tu akiniprepare. Amekuwa tu akiniprepare mdogo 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 mdogo, akaona sasa wewe umekamilika, chukua pesa.
The most ushaishinda ni pesa ngapi before this time ndio sema uko na prepare 171K.
171. 100, yeah, 171.
The most ushai lose
2K.
2K. Oh, we si mse wa ku
Mi si wale wa kuwekelea ati sasa juu nimepata do ndaekelea 10,000. Hapana, mi hata hizo 2K ziliniuma sana.
Mm.
Oh, so hiyo 171 haujaishinda ingine apart from hiyo?
Lakini nimekuwa nikishinda bonus. Bonus nazo nimekuwa nikishinda hivyo.
Oh. Oh. Uh-huh.
Mm.
Okay.
Lakini si bonus za mamilioni.
Hapana, hapana.
So the highest bonus ushaishinda ni 171K. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa kitambo kiasi, ilikuwa ni kitambo wewe. Ni kitambo.
So ikitu kuna kwa na SMS huku jamaa hata kuna SMS.
Kuna kuwa na SMS.
Uko nayo? Uko nayo mazi?
Hata simu nilishafanyia ile kitu.
Oh, simu ulifanyia ile kitu. Okay. Unaweza taka kujua SMS na kuambia nini?
Now how do you
Ni congratulations, you've won.
Yeah.
Congratulations, you've won.
You're the jackpot winner.
Kwanza hiyo ilikuwa you've won the mega jackpot.
Won the mega jackpot. Unasikia?
Oh, alafu after Karauri bado uliendelea kukata tiko ama sasa uliambia wase ni aje jo?
Yeah.
Unajua naweza nunua hii kampuni, so nyamazeni wacha mimi niende mtaani.
Si nilienda kukata tiko, kuendelea kukata tiko.
Hata ukiwa na 424 million kwa bank.
Sasa wacha hiyo. Hata the following day niliamkia job. Sasa kama hiyo inakushtua.
Hiyo ndio inafanya tunakushuku. Utaamkiaje job na unaenda unyongwe?
Because yeah.
Unaweza kunyonga hapo tu kwa
Yeah.
Sasa hata ukininyonga na
corridor.
Because crime.
sina do, utakuwa tu umeniua, ni sawa umeninyonga lakini sina do. Saa hizo do haijaingia, haijahit account. Utakuwa unafanya nini?
No era.
Yes, umeninyonga.
So do ili take how long ku hit account?
Ha? Do huwa ina maybe nadhani process zitakuwa
I think wanasema kesho ndio inafaa kuhit.
kesho,
Yeah. So kesho ndio
Mm.
kitu kama hiyo.
tunamtafuta jo.
On a weekend.
Kesho. Eh?
Kesho ndio akuje akate tiko
Sasa
Eh?
iko nini? Si ndio nuclear.
Yeah. So bado hujapata kakitu?
Bado
Why, but ni yake, but ni vile the process, the
eh, iko kwa process, eh?
Oh,
ziko kwa process.
legal, because hiyo ni pesa mingi. I think
Eh.
the
Sasa unajua hata akipigia
lazima nini,
taxation.
msee, eh, eh.
lazima bank ikuwe informed pia, unajua hivyo? Hiyo ni do hizi ingia tu kwa account yako bila bank kujua inakuja.
Mm.
Hey, nini watazusha?
So bank inaambiwa icreate space, eh?
Central bank. Hey, create space. Hawezi, kuna a certain amount of money hawezi move
Okay.
Aya, kwanza especially town.
bila central bank kujua, because taka ni money laundering.
Hadi pia central bank iko involved, eh?
Yeah.
Governor.
Yeah.
So you guy unajua to bank to all kalao. Hata mita you guy yezi ingia. Sini Ol Kalou branch ama nina
Ni Olkalou branch.
Inaweza itingisha sana
because huyu naye anatuambianga biashara mingi huko ni za 30,000.
Acheni. Zi. Hapana, Ol Kalou ni watu move do. Si watu uza maviazi huko.
But not for 24 million kwa
Wanamuviki 424 million.
Watu move,
What?
Watu uza waru.
watu move, watu uza mawaru huko.
watu wanauza waru, but not 24 million in one day.
Yeah, wanamuviki 424 million.
Unaona hii ni kiwaru sasa, eh?
Unaelewa? Inaweza kuja for 24 million inaweza kuja in 1 year, hatujakata.
Yes. Yes.
Yeah.
In one day.
But yo in bulk, eh?
Because in one day inatingishaga account.
Yeah. Yes.
In one day.
Account na
Yeah, it all come up.
So how have you been sleeping well?
'cause kama hiyo siku, acha tuanze hata na hiyo siku.
Kama saa uko chill hivi na ukifunga macho sasa.
Hiyo siku ulilala. Hiyo siku sasa uliannounce.
Kwa nini nisilale?
Wewe sasa ndio unafanya tunakushuku jo.
Hiyo Monday unaona
Utalalaje na doka hiyo na bado hata saa hizi utalalaje na bado haijaingia kwa account?
Eh.
Unalalaje?
sasa ndakosa kulala. Mimi nakwambia mimi naweza sema
Haujawapigia simu?
Kuzinza kwa ni ndoto saa hizi.
mimi nimeumbwa vitu tofauti.
Uko sure hii si ndoto?
Mimi si wale wasee ati sasa ati juu umepata kitu kama hiyo mpiga nduru sijui nini.
Ai.
Hapana, mimi si huyo. Siko na watu wengi.
Okay, sawa. Wacha maybe tuangalie vitu kadhaa. Ol Kalou unaishi wapi? Unaishi kwa a farmhouse?
Olkalou siishi Olkalou.
Okay, place unaishi. Unaishi ni kwa nika apartment fulani ama unaishi kwa keja? Kwa sasa kujuko unaishi kwa ka apartment, utalalaje na 424 na hujui kama neighbor yako anaweza fikiria tayari iko kwa mfuko. Akuja aseme ulichukua payslip, ulichukua betting slip yangu.
Ulichukua? Yes.
So hiyo kitu tunataka ku understand. Unataka kutuambia ulilala?
Si ndio? Takosa aje kulala?
Na pia jana usiku umelala.
Kabisa mpaka naota.
Na pia leo utalala na kesho ndio do inafaa kuingia kwa account.
Kwa nini kose kulala?
Cause bado haijaingia. Unajua kama bado haijaingia, bado haijaingia. Unajua?
Mimi nakwambia ni vile tu nimewambia God huwa ana prepare mtu. Anakuharden mpaka sasa unakuwa una deserve do. Na hakuna anajua enyewe niseme tu God anakuwa ameprepare mtu juu watu wengi ungepewa pesa kama hizo. Nasikia mpaka mtu ameenda OC juu ya ile mshtuko.
Hiyo ni hiyo ni.
Mimi ni pressure.
Ah, mimi si hosi.
Vile unasema ati una pressure.
Mimi Maldives mtu wangu. Ah, si unajua yeye anasema hosi, mimi nasema naweza kuwa nangoja Karauri nikiwa ile area kwa room. Naambia watu wa room service, unaona ni kama sina pesa. Ah, nasema tu watu wengi wanakuwa na furaha. Hiyo ni happiness.
Cause pia mimi nilikuwa nasema hivyo. Mimi vile anasema ati anakuanga ametulia. Ningekuwa nimetulia but a different location.
Yeah.
Yes.
Hata mimi. That's why
Yeah.
Niko hapa niko hapa.
nashindwa like una understand cause ka saizi kuna picha ilikuwa ina go round ikisemekana wewe na nani ni makuzo, wewe na Karauri mko related. So unaweza tuambia mko related aje jo?
Hatuko related. One thing, mimi ni Musapere.
For sure.
Karauri ni Mmeru. Nilimuona for the first time jana. Sijai meet hivi.
That is on a Thursday.
Jana.
Yes. Oh, on Wednesday, yes.
On Wednesday, yeah.
Yes.
Yeah.
Jana.
Mlionana naye jana?
Jana. Ndio nimuona for the first time hivi live hivi, ndio huyu sasa.
Na kule oh,
Hizo mara zingine ni kwa TV, mitandao.
Yeah, but si unajua Wakenya wanaongea story mingi sana about, hizo nini. Hiyo kitu mwafa anauliza hiyo, muonekana na Karauri. Ingawaje pia yeye unajua anajuana na watu wengi, so ndio tu mwafa.
'Cause ilikuwa hivyo, acha nione. 'Cause kuna sana sema hii ni mchezo wa town, 'cause one of the things that has been said ni hii kitu haikuwa imeshindwa for so long. So since haikuwa imeshindwa for so long, inamaanisha ulishinda na tumetikiwa. Nasikia the jackpot winner is a family member of the CEO. So hamko related in any way. Mpaka unacheki like unataka kutuambia mko related?
Hatuko related.
Yeah, buda jo. But sasa excitement inatoka wapi? Because I'm still trying to understand. So umeshinda, uliendelea kukata tiko mpaka saa ngapi hiyo siku? Na ukaenda home saa ngapi?
Si mpaka 6 sisi huwa tunafunga ofisi 6. Tunaenda pale kwa petrol station, lakini mimi after hapo mi wanakafunga na wachia wengine.
So the next day ukienda kwa office kila mtu anataka, buda jo, utaniachia ka mita hivi. Unajua hata ukiniachia mita bado uko na 423. Ama si tuachie yako ka bonus. Unaelewa? So the next day kwa ofisi, what are the conversations people are having?
Walikuwa wanauliza ni wewe tulisikia, ni wewe. Naambia iko wenye wanajua, walijua ni mimi, iko wengine wanataka kuhakikisha. Wale juu ya vitu mingi nawaambia wacheni ujinga. Hakukuwa na kitu kama hiyo. Ile juu ya security.
Yeah.
Lakini wenye walikuwa wanajua, walikuwa wanajua ni mimi. Wenye walijua, wenye huwa tuna bet nao wanajua ni mimi.
Okay. So hiyo ni juu ya security. That's why alafu sasa hiyo siku bado ukarudi back to the same house.
Ningeenda
Yeah.
Si unajipanga jo.
Because unajua, I think wacha niseme hiyo ya kazi.
Kwa kuna watu watafikiria uko na hiyo do. Unajua hivyo mwizi akikuwatch afikiria ati hauna do, ati bado check inakam.
Yes. Yeah.
Mwizi uchukua hata ile check mtu ushika ile kubwa hivi.
Hiyo damu, yes. Yeah.
Yeye uchukua hiyo ndo check mso upeleka kwa bank.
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 So yeye akiona ile usiulichukua check utaniambiaje kuna do. Unaelewa? Hiyo dummy check hiyo. So ulienda to the same house.
Nilienda to the same house.
So hiyo the same house ulitoka hii wiki sasa ukikuja
Nilishatoka,
kuriviliwa.
nilitoka kabla. Nikaenda elsewhere.
Sa hiyo time sasa.
Hata appetite hata ija change.
Itachange aje? Itachange aje?
Kuna vitu na
Juu unajua hata ya kazi imenishtua sana sababu Wakenya wengi, hata si Wakenya, binadamu wengi wanafanya kazi ya wapendi. Ukipata opportunity even to go to another company even for the same salary, watu watato.
Yes.
So I understand ya job kuacha kuenda immediate. So vile hukuacha inashtua sana because jobs mingi Wakenya wanafanya hawazipendi, unafanya tu sababu ya do.
So uko na 424 na umeenda ticket, uko na 424 million na umeenda ticketing the next day.
So unapenda kazi yako aje?
Alafu the next day ukatoka saa ngapi? Jioni bado.
Si nitoka tu jioni kama kawa 6.
Alafu sasa the next day Sunday ukaamua uache kuwa mtiaji. Kwa hiyo unajua pia ni kwa mtiaji.
Niwache kuwa mtiaji.
Cause unaendaje hapo kuwaka? Unajua sasa atakuwa like achia Kenya wengine atafute pesa sasa.
Hivyo ndo nilifanya sasa.
Cause that's an opportunity for someone else.
Hiyo hata ndio kitu na nini nataka atuelezee, because kazi, ukiendelea na kazi watu watasema watu wanatafutanga pesa, ndio there's a certain amount of money. Ukiuliza msee, mimi manzee jo, by the time niko 50 nikipata ka 100 million naweza pumzika ni enjoy my retirement. So wewe unataka kutafuta pesa baka because uko na 424 na bado unaenda ticketing.
Bonus ilikuwa ngapi?
Bonus ilikuwa ngapi? 2.2 I think.
Oh, 2.2. Okay.
2.2 million, yeah.
Hiyo kama utumisi.
So ni
Nimeona
426.
So ni 426 zote zote.
yo na itigo.
Yeah. Ol Kalou nuclear.
Nuclear, nuclear, yes.
Yeah. So
That's loud and clear. Like
So hiyo kitu
Yeah, hiyo ndio kitu naweza taka kujua. Unapenda kazi yako kiasi gani unaweza kuwa na pesa, because kazi watu wanafanya ndio wapate pesa. So unapenda kazi yako kiasi gani uko na milioni hiyo 426 na bado unaamkia kazi?
Vile naweza sema, unajua watu wanakuwa wameumbwa vitofauti.
Aha.
Mimi ni ule msee ukinipe kazi nitakufanyia.
Na mimi ukitaka tukosane na wewe nipe job kuja unisimamie hapo. Walai sitafanya. Sitafanya. No, niwachie juu mimi niko na akili zangu ndafanya na ndakufanyia vile inatakana. Mimi ni huo msee na alafu sina madharau. Unajua
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day. Ama unaweza tuma 2 million in one week. Ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia na kuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
Wakikuyu anasema kumagwo ni gucokagwo.
Kule umetoka ndio mtu urudi.
Utoka.
Unaweza rudi, unaona? Alafu ukitoka pahali usiwahi kuongesha mlango. Usiwahi kuongesha mlango jamaa.
Ina make sense kumago.
You never know.
Okay.
Kumago.
Hizo ni hizo kama hiyo
Haikutoka kwa ngono hiyo.
Sina nashindwa.
Unajua Wakikuyu pia wanakuwa na maneno.
si
Inaweza kuwa walikuwa wanaongea story ya ngono na hatujui.
Hapana.
Kumago.
Kumagwo ni gucokagwo.
Inaweza kuwa kuma, inaweza kuwa wanaongea story ya vitu zingine.
Hapana.
Hakuna kuna mse ulikuwa na odo before amejaribu kureach out?
Juko na do yangu saizi naweza
'Cause
Mimi
kureach out.
mimi
ni wale wasee.
Hauna madeni?
Mimi ni wale wasee sinaga madeni.
kuna mtu
Kama niko na deni maybe bank, deni tu kama ya bank.
Bank.
Mimi siwezi, mimi huwa sikopi watu.
Hauna za mtu binafsi.
Hapana.
Hauna katoto nje kanaweza kuja ka claim child support ya kutoka 200 million hapo.
Hakuna. Mimi si ya watu.
Oh. Na bibi hajakuambia mnunue vitu. Unajua mabibi ndio wanaanzaga. You know, si unajua, hey, you guy.
Ununue kafuroti.
Hao ni watu wako na mabibi. Wacha niongelelea hawa juu mimi sina bibi. Bibi akiona pesa kama hiyo anakuambia tunaishi hapo, unajua wife ndio weka pressure. So bibi hajakuwekea pressure muingie hata kama ni Mombasani.
'Cause funny thing, unajua ukiachia wife kitu kama 10K hivi, alafu mwambie shika hii, alafu naenda hivi narudi. By the time umesahau maybe key, asha budget hiyo 10K tena.
So
Ashaifanya chaka chaka chaka.
bibi amebajetia.
Naambia asha budget.
Hiyo ndio swali, yes. Yeah, unajua hizi pressure most of the time, hata hizo mwafa nakwambia za kuhama hazitokangi hata kwako. Natoka kwa family members, unajua mabeshte.
Wacha tuende.
Mimi ni wale wasee. Mimi do zangu huwezi tumia vile unataka. Hapana. Ndio maana unaona mimi huwa na bet responsibly. Siwezi bet ati sababu niko na do ati niwe ati sasa juu niko na 10K hapa ati ndawekelea zote. Hapana.
Lakini nilicheki umesema bado utaendelea kubet. Unajua kubet kama hauko na 426 na kubet kama uko na 426 unajua ni different. Kwa sasa all of a sudden unaweza bet na nusu mita. Don't you think it's dangerous?
Siwezi. You can be sure siwezi.
Kwa sure.
Very sure.
Because utachase losses zako, utaanza na ka 20K kapotea. Mwacha niweke so ndio ni recover ile 20K imepotea. Hiyo so iende.
Mimi hata shilingi, mimi ni wale wasee, shilingi inaenda wapi? Nataka every coin counts. Imeenda aje sasa? Aje hivyo.
So utabet na do ngapi? Hivyo ndio mwafa nauliza. Utaendelea kubet na so mbili?
Ikienda sana ni so mbili.
Na uko na mita 426.
Ehe. Aha, si ya kubet hiyo.
Juu unajua pia kuna majamaa husema, you know, betting ni addictive. Ukishaanza ni ngumu kuacha.
Mimi nakwambia mimi ni mtofauti sana na watu wengine. Very different. Nayo hiyo najua. Mimi ni mtofauti sana sana.
So utakuwa na bet na minimum ya so mbili au maximum ya so mbili?
So mbili nikibet sana pengine 300.
Kwa sure itaenda tao.
Na nakafunga.
Kwa sure itafika tao.
Siwezi. Siwezi, zinaweza niuma sana. Pesa zangu zinaniumaga.
Hiyo ni before upate 426.
Yeah, because if
Aha.
Unajua 426, kusi 426, unachikata vile nilikuintroduce kama dollar millionaire. Saa hizi Eh? Bonnie, in any part of the world, any part of the world, you are rich. Saa hizi ukipeleka bank account yako, ukiapply for visa ya kwenda States, uonyeshane bank account, unapata visa. Ukienda ukitaka kwenda Germany, uonyeshane balance ya bank account, unapata visa. Saizi you can travel to any part of the world because of your bank account balance. Hakuna mtu anafikiria wewe ni economic refugee, sindio? So hakuna vile utatuambia utakuwa ukitumia $2 kubet, buda. Unacheki? Like unaweza fikiria saa hizi unaweza jihype saa hizi,
Sasa
Mi ni mtu najua, yes.
but hiyo time utanotice all of a sudden, hii maji ya tap inaniharibingi tumbo siku hizi. Mtu badilika tu polepole.
Mtu badilika. Unajua hata nangoja 2027. Jua sapere
Ol Kalou tujue kama ni MCA ama ni MP.
nini Boni wa jackpot. Modono.
Sa utaingia siasa.
Ol Kalou.
Maneno ya siasa naye hapana.
Ausimami Ol Kalou.
Mimi siasa,
Hautaki
But umesema
Siasa, Siasa, Sikuwagi huko.
kuangushia kitu kama 100 million wa kule yako kwanza. Si uangushie ka 100 million wa kule pale Ol Kalou.
Not in 100 years.
Okay. Basi tuambie plans. So plans uko nazo saa ni gani saizi? Sasa ushashinda. Of course before ushinda hii pesa mtu aga na plans kwa kichwa. So saizi uko na plans gani na hii do? Like Bonnie anaenda kudo nini next? Because this is life changing money, eh? 3 point, let's say it's maybe $3.2 million. That's life changing. So next step ni nini?
Naenda tu ka holiday. Niende nitulie. Nikifikiriaga tu vile nita. Lakini sitakagi, mimi ni wale wasee siwezi taka kusikia ati hiyo nyumba ni ya Bonnie, hiyo nyumba. There are so many ways ya kuinvest. Pole pole tu.
Oh, hutaki kupatiana investment plan zako hapa.
Usikimbilie.
Sikufungua hardware na kununua kaplot.
Hiyo hapana.
Na tung'ombe tu.
Nunua hardware. Si unapenda kazi. Fungua hardware uende usimame pale kwa hardware the whole day.
Tung'ombe tuwili.
Si huyo si mimi.
Body wa hardware, eh?
Huyo si mimi.
Aha.
Ama line ya matri Boni ni Boni Boni
Boni nuclear.
Huyo si mimi.
Boni.
So utaiweka tu kwa bank mpaka ile time utakuwa na idea ama?
Idea already niko nazo lakini ni zangu. Lakini zitatulia tu.
Zitatulia tu. Oh.
Nafanya tu mambo tu pole pole tu.
Hakuna pressure from maybe
Hakuna pressure.
But
anasema mzazi, maybe your mom, unajua parents.
saizi unajua kila mtu yuko na shida, sasa ni wewe sasa. Ushajua hivyo? Unajua hivyo?
Mimi naweza sema mimi
Saizi familia na marafiki kila mtu anakuangalia sasa.
Yeah.
Hata ule rafiki yako yuko na kisonono anajua wewe ndio unaenda kuilipia. Wewe ndio unalipa hosi. Na usipolipa hosi wewe ni mtiaji.
Mi ningekuwa best yako saa hii hata hatungedanganyana. Nakwambia nimeshikwa na kama au nitolee hiyo 10,000 kwa OCS saa hii, useme urafiki ishia. Haupati hiyo pressure.
Sina pressure.
Lakini juu ulibadilisha simu, si ndio?
Juu ya simu mingi. Simu mingi watu hujaongea nao for 5 years anakupigia simu.
Sasa alikuwa anakupigia na kusema nini?
Buda, Buda nitumie ka kitu. Inabidi tu na
Yeah, inabidi jo.
Ah, inabidi.
Kwa saizi unajua kila mtu anafikiria do haiwezi isha. Unajua do inaweza isha buda. Unajua hivyo?
do huisha.
Like ukitumia mita kila siku by next year December utakuwa umesota.
Kama ni kutoa
Unajua hivyo? Like you.
Yeah. Yeah.
Yeah.
haiwezi kuwa hata kama ni wewe, hata ukuwe na do ngapi. Unatoa tu, ni kutoa tu, hazirudi, ni kutoa tu. Itaisha.
Yeah, itaisha. Yeah. So lazima
Itaisha
Hakuna pesa mingi.
so.
Hakuna.
Mtu asikudanganye ati kuna kuwa na pesa mingi. Hakuna. Toa, kutoa, kutoa, itaisha.
Lakini ukanika ka 50K ziishi.
Ol Kalau's finest. Eh?
Ol Kalou.
So hii holiday unataka kwenda wapi? Unataka kuishi wapi?
Hiyo ni yangu tu.
Auongei?
Hiyo hatuongei sana.
Hatuwezi kufuata huko buda jo.
Na okay, unaenda na bibi ama unaenda na
Nilicheki
Naenda na bibi yangu, si unamuona siko na yeye
Yeah.
Oh,
Yeah, nilicheki bibi iko hapa.
bibi.
Huko na jana niliona bibi ameshika mkono nikajua hapa.
unajua no.
Confirmed.
You guy, wanaume wengi tunajuanga kakitu kakiingia.
Shikilia.
Unajua, wanga wanabadilisha, lifestyle, temperature, unasikia mpaka bibi unamwangalia unasema, ah, huyo nikikuoa eh.
Temperature pia ina change.
Nilikuwa sijatembea dunia. Nilikuwa sijaona wanawake. Sikatai, sikuachi, utakuwa bibi wa kwanza. Yeah. I'm just saying, you guy, unajua wanaume wakipata do wanaanza kuona skirt vitofauti.
Pressure.
Skati ni tofauti.
So we unaona hivyo?
Na macho ndio tunauliza hivi.
Maisha yenye nimekula skati haiwezi kuwa tofauti. Mimi ni wale wasee, mimi ni Yani niko ni huyo.
Ni huyo huyo.
Ni huyo.
Oh. So bibi yako secure.
Very.
Sawa.
Okay.
Na nini?
Which is good to hear. Good to hear.
Yeah, ni poa, ni poa. Ni poa because wanaume wengi not even bet money kama hiyo 400 million kupata tu kazi ya bei. Pesa ingine inakuanga boma inavunjikia.
Inavunjikia hapo.
Yes.
Now on a random day, because unajiportray, as a very chill person, not extravagant. If you're not working, kama ukati tikiti pale, zile za ma3, ukisha nini, what are you doing for fun?
Napeleka watu hii out. Naenda mna have lunch.
Watu wako which ages?
Ni majenzi, niko na majenzi wawili na ka alfa kamoja.
Oh.
Okay.
Sasa washajua msoto imeisha sasa.
Actually naweza sema hawakuwa, sikuwa msoto mimi. Mimi naweza sema tu God anakuwa, yeah, hivyo,
Zi but zi una understand? Yani
Msoto ya
yeah,
washajua
yeah.
hivyo.
saizi utakuwa ukiitwa harambee.
Msoto ya 400 million, yeah.
Wanajua dadi yuko bie.
Alafu unajua pia harambee lazima ukatae kwenda. Pesa inawezaisha buda.
Sasa unakataaje you guy?
Zi lazima.
Hapo acha nimtetee.
Sikiza. Kenya kuna kuwaga na harambee ngapi?
Guy, amesema ni msapere.
Umse akiitwa harambee.
Na wasapere hiyo ndio life you guy.
Sikiza. Boni, acha nikuulize Boni.
Huh?
Uliza.
Uitwe harambee kila wiki for 52 weeks. Na unapatiana mita kila wiki. Unaona?
You guys unawapatia ngiri 10 ama ngiri mbao?
Hata appreciate.
Ai.
Hata the main thing ni kuachana tu na watu. That's why alibadilisha simu. Unacheki cause wasata kupigia, wasianze kuuliza vitu za kipumbavu.
Wacha tumuulize, umeitwa harambee sahi ama bado?
Sijaitwa Harambee.
Oh.
Harambee you can be sure hata ukiniita sitakuja.
But it happen. Yeah. Na si kwa mtiaji, cause unajua huwezi save, ukisave kila mtu unajiumiza.
Because for me, what I would do, yeah, what I would do,
Mbona hutaenda? Unajua kuna marafiki wamekusaidia. Si umekuwa na harambee zako wewe personally, umeita watu ama hujaita watu?
Mimi sijai kuwa na harambee.
Oh, haya hujaiita. Oh, sawa basi kama hujaiita watu hapo kitu.
I would do this.
Alafu hata ita watu, unajua hiyo do hautaita mtu harambee.
Yeah.
So ni do ingine ile ukijipanga hautaita mtu, hautainid harambee yote.
Yeah.
Cause medical cover kila kitu sorted.
Oh.
Because even unajua out of sight, out of mind.
Yeah.
Eh? Unajua ukienda tu kizama tu chini kiasi, yani uende chini ya maji kiasi, watu wataanza.
Sahau.
Kusahau, yeah, kusahau.
Alafu
Wasee wanakusahau.
Yes.
waendelee kutafuta tu vile walikuwa wanatafuta kitambo without you in the picture. You can.
So ni marafiki wangapi wamebaki saizi? Cause pia marafiki inabidingi wapunguke. Usidanganye hapa ati marafiki wote wamemaintain. Zi.
Aha.
Marafiki ubidingi wabadilike. Cause utapata kuna rafiki mmoja ule si rafiki. Kuna ule mmoja atakuwa like buda jo, natry kutengeneza keja jo.
Yes.
So nisaidie kutengeneza hii keja. Yaani buda umekataa kunitengenezea keja. Na uko na 426.
Alafu kuna wale wananga aibu, wale wanakuambia ni mita 4.
Unaelewa? Yes, nakwambia.
Huwezi kosa mita 4, unataka kuniambia mita 4 ya juu ya 424 utafanya nayo nini?
Ninakwambia je. So
Hauna marafiki wa moto wale wamekutupia like a hospital bill ya like 2 million.
Ni vile tu nilisema mimi mabesti kama nina wengi ni kama watano.
Aha.
Hata hawezi pita watano. Na ni wale wasee tu tukipatana nao na kula kanyama. Tunaongea mbili tatu, kila mtu anajikata anaenda zake.
Okay.
Okay. Yeah.
Okay.
But buda jo, so at what point ndio una plan ku celebrate? Bado unakuwa umeboeka tu zile za iko nene. Iko nene like
Unakaa ni kama hujafurahia kwa unajua 400 million umetoka from ni poverty you guy tu. So,
hiyo ni from middle class ya Kenya to upper tier ya Kenyan. Kwa in the world unajua kwa the top 1% of the world. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Because the top 1% ya the world, the whole world ni wasi wako valued at $770,000. Ni top 1% of the world. Wewe saizi uko valued at 3 point around 25 million dollars. That means uko kwa the top 1% ya the world.
Akina Jay-Z you guy.
Yes.
Oh.
As in, okay, si akina au kina au ni different. Au ni top 0.00, but still yeye kwa world niko kwa top 1%.
Oh. Yeah, ako uko we ni tajiri. Yeah, we ni tajiri sana.
Anywhere in the world, vile nimesema, aende America yeye ni rich, aende Europe yeye ni rich, aende Japan, China, any part of the world you're rich. Watu watakuangalia kama hata states watakuwa dosi wako na madharau. Una understand? So with that, at what point will you be super excited mpaka wasiwa feel ni kama because you know at some point you have to enjoy. Ni kama morning, eh?
Ni kama mtu akikufa waso, mtu kwamba usipolia leo utalia kesho.
Mimi ni ule tu, mimi ni ule ule ni calm. Si unaonaga hata msee kama Bill Gates, unaonaga akifanya vitu zingine ati uenda wazimu na pesa zenye ako nazo. Pesa itakagi pia kelele.
Inataka tu kutulia.
Inatakaga unatulia. Yes.
Okay.
Okay.
Oh, okay. Poa, poa, poa. So umesema unaenda holiday, umesema utaendelea betting, kwa tuambia utaendelea kubet na so mbili. But kosa kitu sikuuliza, wife alikuwa anajua oh bet?
Si ndio?
So hii time vile ulishinda alikuwa anajua umeshinda?
Si ni simu tu nilimpigia.
Alafu the next morning akakubali tu uamke uende job.
Ni job tu.
Fanya niongee na wife wako, sikubali jo. Ambia alale kitandani. Anaamka anaenda wapi na kuna baridi Ol Kalou? Atulia kitandani tu.
Inafaa, you know.
Yeah, unatulia tu. So unaenda huko za gongo na boda ukienda kuingia kwa unaelewa? Like hiyo time kila kitu ni dangerous.
Yes.
But, so of course imebidi simu ibadilike, neighborhood ibadilike. So unasema hauko na stay Ol Kalou hiyo time? Uko na stay tu around your place.
Yeah.
So saizi umekuja Nairobi ama? 'Cause Nairobi ndio.
Si Nairobi. Niko tu somewhere within Nakuru County.
Okay, Nakuru County.
Okay.
Yeah, ni poa, hiyo ni poa.
Nakuru niko poa.
But
Mimi unajua hata siwezi trust nini rodi. Ningekuwa tu nakula tu kula tu pepo.
Eh?
Kinita mahali
hivyo ndio utasota tu.
Ah, zi.
Unakuja na chopa
You
Utasota tu.
ama?
You guys just trying to
guy, unajua msoto ni kitu kama ulikuwa umesota, hufai kuogopa msoto.
Yeah.
Inafaa kuwa ni you guy, inafaa kuwa ni Wilson.
Lazima uogope msoto.
Hata si unajua si ati unaingia Wilson kama watu wengine. Unaenda tu kwa ofisi unawaambia, "I'm going to be using a lot of your, so I just don't want commotion."
Alafu nacheki, Boni.
Nani hapa akashinda hii 424 hawezi chukua simu?
Zizi, Boni sikiza. Hawajauliza wakati Wajaluo wanapenda ujinga. Hao unajua ni watu wa mlima hawa wawili. Ndio naongea juu ya kuchukua chopa. Mimi mjaka ndio niko zi.
Eh?
Pesa itaisha.
Ah, mimi sijasema chopa.
Hiyo ni tuchwani.
Nimesema tu hata distance za mahali penye hakuna airstrip, ka helicopter can operate.
Si ndio nakwambia ni at least tuchwani.
Kama unaenda places kama Masai Mara, una nini, unaenda tu unajua kachopa is like 70K per hour.
Usichukue advice ya watu. Ah, kwendeni huko.
So we since ni msapere una complain, unaambia tukitumia dakika 35 itakuwa ngapi? Unajua lazima biashara ifanywe kulingana. Mi nataka tu dakika 20 kwa chopa. Kata hiyo 70.
Ikuwe 50.
Ikuwe hata kitu.
Ah, mimi na hizo vitu zauliza. Before hii time ulikuwa ushapanda ndege?
Hapana.
Yeah, cheki jo. So life inaenda kuchange.
Before
Utajipata huko juu, uta notice looking down on people hivi uko na notice, but enjoy jo. Unajua
But
Yeah.
enjoy, at least I think that's one of the things, enjoy.
ni
Make sure, of course tunakupatia financial advice na si wenyewe tuna hiyo pesa, but make sure hata wajukuu wataenjoy hiyo pesa. Unajua pesa ukiinvest vizuri hata wajukuu wataenjoy,
Yes. Yeah, what I enjoy.
Mpaka vitukuu.
wanaweza ishi. Unajua tofauti ya kuishi na kusurvive. Unajua sasa saizi unaenda kuishi. Unajua umekuwa ukisurvive all along, eh? Unajua hivyo? Boni, unajua tofauti ya kusurvive na kuishi?
Na kuishi.
Yeah. So far umekuwa ukisurvive. Sasa uko tayari kuishi.
Sasa ndo naenda kuishi.
Kusoja kuishi ni ile ukiamka asubuhi hauna worries.
Yeah.
Azati nitakula nini, nitalipa aje rent, unaweza enjoy tu life. Unaweza amka, hiyo time ndio mtu amkaga unaangalia nje uko like the sun is so beautiful.
Mm.
Yeah.
But hii eti naamkaga, jua imewaka tu.
Time is just a job, man.
Sijaanza job.
You guy unatoa zile za Cairo, zile watu wakiprotest. No, you can just destroy your country. Mimi I will always live.
Yeah.
Yeah, so Boni, enjoy.
Yes, so
Enjoy. Mi naweza
Najua tumekuuliza
yeah.
yeah.
maswali mpaka ukashindwa wase ni
Mm.
Yes.
kwa nini tunataka ufurahi? Tunataka ufurahi ndio watu waamini, because
Hey.
Eh,
sikudanganyi, even after hapa kuna watu wengi watakuona na tafikiri SportPesa wanatucheza.
eh.
Because buda unakaa tu ni wewe tu kwa world yako, which also
Yeah. Nafaa kuenjoy life. Yeah.
Mm.
could be the reaction. Like kuna ile time you're so happy that you can't even show the happiness.
Yes.
And then saa baadaye ndio utajipata huko Maldives huko, yes, wasoko like mwenda wazimu ndio huyu.
Mm.
Hiyo time yuko ama ile time ita reflect kwa account,
Na nini? Yes.
Yes.
because saizi maybe I think vile ija reflect
Eh, eh.
Bado
haija make Haija make sense.
Lakini bado si tunaweza mwambia congratulations.
Yeah, ni congratulations yani.
Oh, sasa.
Yeah. Na pia tukumkumbusha jo hiyo ni bahati jo budo.
Mi naweza
Situambie ni analysis. Sasa tunajua kuanalyze vitu. Tusha analyze vitu hapa na hiyo tuko alafu tuna red card after 2 minutes. Game ina change yote. So
Mi nime, Yeah.
Mi namtakia peace ya kutumia do. Najua sometimes ni more money more problems, eh?
yeah.
You guys just have peace na amani na utumie hiyo pesa vizuri. Yeah, pia change the lives that you can.
Yeah. Na ikiwezekana toa fungu la 10, sijui kama unatoanga hiyo.
Azi
Hiyo guys utulie, huyu ni mtu ameokoka bana.
Z Boni
Unajua yule mtu amefurahi ni pasta wake.
sikubali.
No, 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 no. No, mimi nikakuwa pasta.
Pastor kwende.
You guy, hebu mimi nikakuwa pasta wako, tunaweza enda hata kotini.
Hakuna.
Niseme hizo siku zote nimekuombea. No. Ilikuwa kila mtu, nani hapa hajatoa 10% kwa nyinyi? So utatoa 10% bro, nauliza tu yani, unajua. Utatoa 10.
Zi utapatia pastor yake pressure for nothing. Boni sianze
Nauliza, anaweza kuwa labda ni mtu ameshika dini anataka, unajua kuna watu hutoa. Kuna watu hutoa.
Wewe ni wa church gani?
Mi ni Mkatho.
huko atoleagi.
Ah, oh.
Kadhaa watoagi, si ndio?
Akatoa na.
Atoagi 10%.
Huwa tunatoa.
Lakini wanatoanga.
Huwa tunatoa.
Utatoa?
Fungu la 10, unajua watu kuna kitu huwa hawaelewi. Si ati inakuwaga literally kitu yenye unapata ati kama ni 100 million unatoa 10% of that.
10%.
Hapana. Ni kitu yenye unaona wewe inafaa kutolea Mungu.
From the heart, eh?
Yes, from the heart.
Acha mimi nione kile ningetolea pastor.
Ukiona bob ndio mzuri, wewe toa hiyo bob.
Lakini utawafikishia kitu kaka ngiriso.
Zi,
Sasa hiyo ni mimi, hiyo ni yangu.
hiyo ni yake hiyo.
No, unajua pasta wako ana watch. Unajua, acha tukue honest. Pasta anaona na
Na hapo ndo nacheki naambia wife sikubali hiyo mambo hiyo.
you guy kwani hautaki Mungu arudishiwe shukrani?
Acha pastor atulie huko.
Because unajua hii pia ni mambo ya Mungu.
Si Mungu atarudishiwa shukrani, pastor si Mungu bana, tulia bana. Yeah. Pastor si Mungu. Jo ile kwa nini wekaza hapa?
Ndio nimeshinda.
Unateteaje pastor hivyo?
Unajua mimi nishakuwa mhubiri.
Eh?
Na wahubiri hata mtu akibadilisha kazi anakujanga anasema nilikuwa na kazi ya 50, vile mnaniona sasa kazi ni 120. Pastor anasema wacha tumuombe, alafu ile mwezi ingine wale mnapeana bahasha, tafadhali mbadilishe bahasha ya huyu.
So hii pesa ya nani ya Boni ni 424 660 618 shillings.
Yes.
Mi pastor angepata hiyo 618 shillings. Na atulie, nataka tu ma zero zibaki. Atulie huko.
Oh.
Nini jo? Tuache hizo ovyo.
Nilikuwa tu nampatia. Nilikuwa nafikiria ni mtu anaamini mambo ya madini na mapasta. Lakini kama utampatia ile kitu unataka bado ni mzuri, because unajua hii bado ni bahati vile Mwafa amekwambia. Si ati ni, analysis inaweza kuwa, but ni mambo ya Mungu.
Hii ni bahati. Hii ni bahati. Hii ni ile like lazima ujue. Afu ni once in a lifetime. Najua hivyo. I think the probability ya kushinda lottery waga so low that you're one of the lucky few kwa wale wameexist, wale wataishinda kitu kama hiyo.
Yes.
Nilikuwa na msho hata before tuanze kushoot. Mimi when it comes to luck, hata zile jembe za nini zilikuwa zinafanywa raffle kwa church.
Hata mimi
Unaona tu ni
Hujaishinda.
Yeah.
sabuni ya panga. Unaona ile sabuni ya panga.
hata ile kushinda balloon.
Hata
Ile ya balloon.
Sikuwa nashinda, nilikuwa nashindaga balloon ndogo jo.
zile balloons za shop.
Mimi nilijuaga tu kutoka kitambo, sinaga bahati. Nilikuwa nashindaga kale ka balloon kadogo.
Mi sa Nilikwambia mi saa ni ule msee ilifika mahali nikabelieve Messi sio the GOAT because alinitoa mtu wangu akiwa na Ballon d'Or. Walinitoa. So mi luck yangu inakuanga hivyo, unaekelea Barcelona wakiwa na mtu wa Ballon d'Or na bado do yako inaenda. Na niliekelea Barca, nilikuwa naambia wasee, niliekelea Barca ile time Messi alikuwa Messi na ikaenda draw kwa game nne, ilikuwa game tano, game tano.
'Cause mimi nimeona hiyo betting slip yako nimeiona. Hizo teams jo. I think kabla tumalize nipatie mara ya mwisho niuliza si swali lingine. Game moja tena nione, nataka kuonyesha tu vile nyinyi mtaishinda jackpot.
Nge wacha nione.
Hii lazima sasa nijitolee. Unajua nimetaja God, so unajua ndapata.
Sa kuna Dinamo. Okay, hii alikuwa ameweka double, so siwezi jua ni gani ilishinda. Kwa hiyo okay, niambie gani ilishinda. Hiyo ya Dinamo.
Siangalie tu yenye ni single bet.
Ile ni single, okay.
Angalia yenye ni kichwa moja kama ni hiyo ya home.
Acha tuangalie ile ni single. Okay, Club Atletico Los Andes versus Racing de Cordoba. Hizo ni za Argentina jo. Nani alishinda jo?
Atletico do Bares.
Mimi niko kudoba you guy.
Wacha niseme, naona ni kama hii racing juu ni kukimbia na kimbizana na bahati. Wacha niseme hiyo racing.
Racing ndio ilishinda. Pia umesema pia Racing Cordoba, si ndio?
Ah, mimi wacha niweke draw.
Okay.
Bado amngepata jackpot. Jo, ni Los Andes ilishinda jo.
Ai, ai,
Cordoba.
Yeah, see, Racing Cordoba ni ingine, hata itukuonyesha mnaga bahati.
ai, ai.
Alafu Ian, umeunderstand?
You get three.
Si ati bahati kuna Sol Kalau, wewe una bahati buda.
I think siri ya kujaza hii mega jackpot ni kujaza ukiwa preoccupied, ukiwa na kitu inakusumbua.
Mm.
Unajaza jaza tu haraka haraka, unakata tu matikiti. Unajua ama unasoma tu ma comments ukijaza jaza. Si kuwekelea akili zako hapo na hopes hapo.
Pia inataka pia mtu mwenye.
Hii lakini unafaa kuweka, ukisha jenga ile nyumba yako mzuri, iweke kwa
Mm.
Kwa ka frame.
ukuta na iweke kwa frame, because this is life changing, man. This is the day your life changed.
Mm.
Na hii ni poa hata wajukuu. Alafu place kama juu unapataga kitu kama hii, hata ukiweka baadaye mjukuu wako anaweza iuza jo. Unajua hiyo kila kitu appreciate huko jo.
Yeah.
Jo, unaiweka kwa
Ina
Mi hata mtu akiuliza, "Do you have
frame vizuri, unaiweka.
so
papers?" Unamuonyesha tu.
Watu wako wakikumbuka hiyo siku nini.
Yeah.
kumbuka, so
Mm.
But so maybe tukimalizia, ni nchi gani unataka kuona sasa? Saizi wewe ni mdosi. Wacha holiday. Kuna hii holiday mtaenda muenjoy kama familia. Sasa ni nchi gani mnataka kuona kama familia baadaye mkiamua kusafiri safiri? Cause
Kuishi kwingi.
Ni kuona mengi.
kuona mengi. Lazima utravel, like never
Mm.
See the world.
limit yourself. See the world. Hiyo yako ukiinvest inaweza stay at that rate, pesa inaingia inaweza kuwa inafanya unaweza travel bila kuguza hiyo pesa bado.
see the world.
Ah.
Unaelewa, ukiinvest vizuri. So ni wapi unataka kuona hapa duniani, wewe na wife na watoi?
Ndo.
Ni wapi unataka waone? Ni countries gani mnataka mtembee kidogo? Kwa saizi hamtakaziwa visa, jua tu unaenda tu na pale na bank account narudi kwangu.
Pigisha 400 and yeah, in fact hata unaweza ongea Kikuyu kwa US Embassy.
Yeah, unaleta.
Naambia angalieni bank wache ujinga. Ama nibadilishe niende Argentina. Unaingia hapo si ati unawabembeleza, unawaambia naenda kutumia pesa.
Eh.
Siendi kukua hoka.
Uende kutafuta pesa.
Yeah, so ni nchi gani nataka kuona? Wacha tusikie nchi anataka kutembea kuona.
Yeah.
Niko sure kuna game ya Manchester United nataka kuona, lakini wacha tuachane na hiyo kwanza.
Ah.
Ni nchi gani nataka kuona?
Actually mi niwaambia, mi ni msee tofauti sana na watu wengine.
Yeah.
Maybe wengine wangesema mi naenda State. Mimi siendi State. Mi naenda tu hapa Middle East. Naenda Israel.
Oh, haya.
Fanya nini?
Si kuna vita huko?
Ah.
Hauogopi missile, brother?
Ah. Kwani wenye wako huko si watu?
Wife simfuate huko jo.
Sasa unajua.
Kwani mimi ndio mtu nini?
Mimi najua nimekuwa nikiadvise wife au simfuate huko jo. Israel ni kubaya bana.
Sasa unajua hata nimesikia Israel.
Unajua wanadharau ngozi.
Eh?
Unajua nyinyi TV na wadanganyaga sana. Watu wanadharau ngozi yetu sana.
Ah.
Wanatudharau na wanatuchukia.
Buda enda country yote lakini sio inchi.
Eh?
Hiyo inchi hatupendi. Najua umeona kina Ruto akikisukuta, wana kiss cause ni votes wanatafuta. Wewe utafuti votes. Hakuna haja ya kwenda hiyo inchi. Cause hiyo inchi iko kwa vita saa hizi. Alafu ile vitu hiyo inchi inafanya, hakuna Mungu hii dunia anaweza approve vitu wanafanya wale Waarabu. Damu imejaa kila pahali.
Gaza.
Kila mahali.
Enda place utaenjoy bana. Buda saizi wewe ni mdosi.
Kuna Seychelles, Santorini.
Enda uenjoy na familia. Kwani unaenda place bomb ni za kulipukia ukiland.
Mm.
Hata mi nimeshtuka sana na story ya Israel because sidhani kama kuna mtu anaenda pande hiyo.
Yeah, jo.
Ama ni sababu ya mambo ya Mungu. Unajua pia Israel ni mambo ya kuna watu wanaenda huko kurudisha shukurani za dhati.
Nafikiria. Enda tu Ethiopia basi. Ethiopia pia sijui kuna Bathsheba.
O niende ama Sudan.
Wewe unataka
Si ndio umesema niende Ethiopia, sasa hapa niende Sudan.
Msana tuenjoy sana. Msana tuenjoy sasa.
huyu mzaa tu enjoy. Asi hiyo Israel niko sure ni Wakenya wengi sana wanaweza taka kwenda hiyo nchi.
Tuenjoy. Kuna hizo trips zinakuanga za nini?
Cause wamedanganywa.
Eh.
Za Wakristo
Yeah.
Yeah.
wanapelekwa ile place sijui Yesu atafufuka, kuna Dead Sea, kuna
Ma mzunguko. Galileo. Galileo. Dead.
Huko tafuteni place ingine yenyu.
Oh.
but huko unaweza tuma watu waende.
Si.
Okay, apart from Israel, saa ni gani tena sasa utaenda juu ya familia?
Nchi ya kifahari.
Wacha hiyo ni ya maombi. Ya familia ni gani? Kuenjoy kama familia. Like nchi mnaweza taka muone. Kwa kila mtu akana ile nchi mtu sema anaweza taka kupitia hapa hata kama ni one day alafu nirudi. So mseka mimi musemaga China funny enough naweza taka kwenda China nione tu nirudi. Kwa China siku hizi it's living in the future. Basi zinajiendesha. Kuna city fulani wametengeneza ile ukiwa chini uko juu, ukiwa juu uko chini. Unajua hicho kisiti wametengeneza sijui kinakaaje.
Sikimezee hiyo guy.
Yeah, kuna city fulani hapo.
Naweza taka kuiona pia mimi kama wewe.
But sasa si ndio tuambie tu tukimalizia tu. Na usiseme atuache mambo ya maombi kwanza. Because hiyo yako ya Israel imenishtua. Please hata saizi ukiangalia tunaona sijui 3 bombs zimelipuka.
Ah.
So ni wapi?
France.
Okay, hiyo na make sense.
Huko ni kupoa. Huko ni kupoa, wanapenda watu weusi huko.
Okay.
Huko at least ana shida na weusi sana.
Ya, huko hawana watu weusi huko.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa dream country yako ukiwa mtoi, ulikuwa unataka kutravel? Ama hakuna nchi ulikuwa unataka kutravel ukiwa katoi kadogo? Zile tu unajua zinakuanga when I grow up.
Nilikuwa nikiwa mtoi nilikuwa naona Stato, lakini kuja tu
Ukaona hii si vile ulikuwa unafikiria.
si vile nilikuwa nafikiria juu niko na watu wengi, mabest wameenda, relatives wanaenda, wanakuambia vitu zenye ziko huko, yani una.
Mm.
Lakini kwa nini hujajiuliza kwa nini warudigi? Alafu pia state ukienda bila $3 million na ukienda 3 million, it's very different.
Mm. It's very different.
Because unajua kitu moja funny na state ni unajua nyumba ni cheaper kushinda Kenya. Unajua hivyo? Yaani kitu watu wengi hawajuagi. Kenya tumeharibu market. Nairobi, hizi mojinga tunauziwa hapa Nairobi sijui do ngapi. Ukienda state utakuwa na farm na ranch na nini.
Mm.
Like $1 million huko ina do so much and you don't even need to use $1 million.
Mm.
I think place ka states tukianza kutumia like $250,000, you're getting some really good piece of land and even maybe even a house in.
Mm. Mm.
Of course haitakuwa wewe ni msomezo ya kuishi kwa farm, si ndio?
Mm.
So yeye kwake itakuwa shida kwa sababu amezoea Ol Kalou na farm za huko bado ni connected, bado ni what ni what.
Mm.
State ukiwa na hiyo 3, yeah, hiyo pesa uko nayo, it's very different from msa ameenda kuhustle.
Yeah, 400 million. Yeah.
Because msa ameenda kuhustle lazima amke asubuhi, aende a hustle, arudi jioni, hakuna mtu anaonana na yeye.
Oh. Oh.
Mm.
Ah, nini, so buda yako ni tofauti jo. Mi naweza sema huko hata kama hautaki kuishi, tembea huko, utaenjoy.
Mm.
Ni country poa ya kutembea. Enda tu icheki uone what our politicians can be doing.
Oh. Oh. Yeah.
Tumesema unatoka Nakuru County. Ndio the next time ule mother ana launch tap mwambie ache ujinga bana. Si
Oh.
Mm.
chiki ali launch tap.
You guys, swali ya mwisho, gava uchukulia ama inakuwaga ni do yako yote? As in kuna kitu
Ni tax free jo.
on tax free? Hakuna kitu Samoei anakudai hata shilingi?
Saizi ni tax free. Saizi ni tax free.
Oh, ni sawa basi.
Mm.
Mimi nilikuwa nafikiria inanyongwa ka 40%.
Zizi, hiyo ni majuu.
Unabaki na eh?
Majuu ndio wagakana nyongwa hivyo jo.
Oh.
Mm.
Huko saa state ungeshinda hiyo state
Okay.
Mm.
ingekuwa 40% ni ya gava.
Oh.
Okay.
Mm.
Oh.
Pale inakuwaga serious.
Ah.
But buda.
Saa kama congratulations basi Buda Boss.
Yeah.
Manze mimi naweza sema siko kama wewe.
Mm.
Nimejaribu I think Mungu alikuwa ananitoa pande ile. Unajua niliambia wase mimi nilikuwa naeka sure bet.
Eh.
Cristiano Ronaldo na Messi. Hizi zingine Man U hizo wacha zikae ka.
Mm.
Mm.
Zikae kando.
Messi is winning Cristiano, Real na Barca. Lakini ile vumbi nilijionea, nilijua sikuzaliwa na Barca.
Sina cheki jo. Usa ameshinda na kina Kapartav.
Mi nasikia sijui
Mm.
Akina Cordoba.
Lviv nashindwa ni nini?
Lviv,
Ai.
Mm.
Kapati Lviv.
Hizo.
Hiyo zina sound kama rebel groups.
Yeah, jo.
Hizo.
Na sound kama rebel group jo.
Eh, sawa sawa.
But Boni, asante jo kwa kutupatia time yako and
Mhm.
Thank you.
considering tumekuuliza maswali za watu wanakushuku na ukatuzijibu.
Mm.
Yeah, poa poa. So after hizi story zote enda uenjoy and wish you a happy life, man,
Yeah, make
Yes, yes.
because more money more problems, man.
sure pia uko rada. Unajua security ya nchi, unajua pia si, unajua ukiwa na pesa uko kwa podcast watu wanakuona, huwezi jua
Eh. Eh.
Mm.
wase wanatakaje. So ka security utakuwa unatembea na mtu nyuma yako ama unatembea tu sasa peke yako?
Hiyo nishajipanga.
Ushajipanga?
Mm.
Jipange vizuri, kuwe na watu kama watatu. Unajua ukitembea unaambia watu wa Ol Kalou mtu wajaribu.
Mm.
Najua ile kitu mnafikiria lakini mtu waja. No, lakini security wise watu kuna vile Mwafa alisema kuna mtu anaweza fikiri uko na hiyo do kwa mfu.
Mm.
Ya.
Yeah, kuna watu waga wajinga sana.
Ah.
Kuna watu waga wajinga, kuna ya anaweza fikiria unatembea na kuna mtu anaweza kuona afikiria unatembea na kitu kama milioni.
Pesa hufanya watu wanakuwa wajinga.
Unajua tu vile watu fikiria, aya sikosa milioni 5 kwa mfuko.
Mm.
So security wise make sure
Yeah.
Mm. Hiyo inaweza kuwa milioni ya paranoid.
umejipanga.
Yeah, zi, lakini inabidi jo.
Hapana, unaona
Eh.
Inabidi.
ukiwa na do. Mzee, ni nini bro? Si ukienda mahali ka Ol Kalou, unapitia kwa kituo cha chief.
So, but
Unaambia bwana chief, sikiliza bwana chief. Nataka niende Masisi. Nataka AP wa 4. Si kwa ubaya. Hata Ruto si anaitishanga ma AP.
Eh.
Si ako na pesa kama hiyo. Sema nataka AP wa 4. Najua AP mmoja ni 8,800.
Eh.
Nichagulie wale unataka. Wale wako qualified. I'm just making a joke, but security ni kitu ya maana sana.
Mm.
yeah, si ndo tumesema jo, si tunataka tu Boni tuna kuish
Sawa sawa.
Mm.
a happy life.
Tunakuwish all the best mzee.
Tunataka ubuni.
Na usahau a happy wife, happy life.
Eh.
Yeah, so msiletane juu na huyo. Otherwise itakuwa hii pesa ni laana.
Yeah.
Sawa jo, so hii imekuwa ni speciali. Tumekuwa na Boni, the first jackpot winner I think We can literally say this is the luckiest guy we ever sat down with.
Yes.
Kila mtu mwingine milionea wote tumekaa nao chini hapa ni pure hard work.
Yeah.
Uliamka saa ngapi? Saa 9. Huyu msee ilikuwa ni bahati.
Yeah, ni bahati.
But bahati ya mwenzio, usilalie mlango wazi.
Usilalie mlango wazi.
Kuna wagondi nje jo. Ukilala na mlango wazi utashangaa.
Yeah.
Iko nene.
Iko nene.
Iko.